Anaweza akaweka motisha kwa vijana. Naona leo vijana wameongeza juhudi mara mbili ya mechi zilizopita. Leo vijana wamejitoa sana.
Na leo nikwambie tu, vijana kujitoa kwao, unavyosema wewe kujitoa, walikuwa wanajua kabisa leo tunaenda kumdhalilisha Mama Samia Suluhu kama hatufuzu.
Yes. Kabisa kabisa. Kama hatufuzu.
Tuko nyumbani kwetu, tunaocheza nao tunaamini ni timu nzuri sana. Uganda wana akademi ya vijana wengi sana, hata ukiliona lile sentafu lilokuwa linafanya vurugu, nasikia linacheza Coast.
Tena mpira wao unaanzia mashuleni. Kapteni tunacheza Coastal Union ile.
Ni Coast anacheza Coast.
Alo mbaya hatari ile. Bonge la beki.
Analo mbaya, lakini vijana wamepambana kufa na kupona.
Kama bao la pili lile.
Tumetengeneza nafasi nyingi tu, baadhi tumekosa, lakini kuna nafasi tumeweza kupata. Lakini goalkeeper wetu hakika kabisa kipindi hiki cha Mama Samia vijana wengi wanainuka kupiga mpira mwingi. Goalkeeper si umemuona?
Hatari, hatari, hatari.
Magoli kaokoa mengi sana.
Hatari. Sio kidogo.
Ina maana tunakwenda kwenye nyota ya Tanzania kuinua kimpira na si kingine.
Ubingwa upo?
Bila wasiwasi.
Wewe una mashaka?
Si tushaingia finali.
Wewe una mashaka na timu hii?
Unajua tulishagongwa na nyoka. Sawa sawa. Akija nyoka yule alitubahatisha tu. Si alitubahatisha mara moja. Unajua hii timu ya vijana ilipoanza ilikuwa imeanza chini, inaenda chini. Na ukiangalia wale makocha unaweza ukawalaumu, lakini ukifuatilia kiufundi kama unaweza kujua mpira basi utajua. Angalia mechi iliyoisha ile. Wale waliokuwa wale ndo kawaanzisha leo wamemwangusha.
Wale wale.
Kaleta wengine wamefanya vizuri. Na mechi ile anawaanzisha wanavuruga, lakini akiwaleta mechi ijayo wale wasio nani wanafanya vizuri.
Wasabu. Yule bigi leo alikuwa moto kote mbali kama wewe.
Yule kama
Yule mtu kama Mzaramo.
mie hivi ukinikuta na vijana si unajua Gody waambie.
Wewe huyu hatari.
Mimi nikute na vijana sasa hivi kila Jumamosi njoeni pale Mzinga pale.
Yaani yule bigi unaweza
Jumamosi na Jumapili
Mzaramo yamo.
Jumamosi njoeni, Jumapili mtaona balaa.
yule bigi kwanza unaweza ukasema mtoto wa waziri mkuu au waziri wa fedha. Kumbe ana hatari.
Kiufupi
Ana hatari sio mchezo.
Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu wakati anaingia.
Ana hatari, one touch, acha, yani achana naye.
hofu ukuwa nayo wewe peke yako. Watu wote, hata huyu aligombana na Kisugu.
Ah bwana.
Kisugu akasema niachie mchezaji wangu.
Kisugu akasema niachie bigi wangu.
Baadaye akasema hamna, anamtafuta mpe 30,000. Hakumuona, sema atamuona.
Namtafuta. Namtafuta kweli nimpe zawadi yake.
Huyu kaka toka pale kasema nina 30,000 yake, mimi sina kitu, lakini natoa nilichona, kanikosha kwa sababu kaliangalia lile goli.
Sio mchezo.
Chanzo kilikuwa wapi? Alipopewa yule yule akapiga ubapa nje.
Mali imeanzia kwake ya goli la pili.
Kaupiga ubapa nje yule kaukata kama ninavyopiga gamia. Akaukata. Ulivodondoka pale yule alotuliza nayo katisha anaenda huku kama ni hivi alivyokubali, kapeleka kule anapotagia tetere.
Sema Uganda kapigwa cha jioni.
Watu ndo kinachotakiwa na ndo kinaluga kweli kweli
Bana bwana.
Cha Pasco Kapombe.
na kinaumia kweli kweli. Kile cha kuku anashindwa kumeza punje ya mchele.
Pasco Kapombe.
Ah bwana.
Sisi tulikuwa tunashangaa refa hadi saa hizi anatutafuta nini?
Na uwanja una tau.
Atatubeba huyu na uwanja hauna taa. Kwa sababu ilitakiwa pale anapoanza tu pale pale che, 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 lakini kasubiri tena dakika moja mbili tukasema huyu lengo lake baya.
Zimepigwa hata tano.
Aidha alikuwa anataka tuwaongeze au wale wachomoe twende kwenye matuta. Uwanja hauna taa huu.
Kuna mtoto mmoja anatumia mguu wa kushoto jezi namba 16.
Wewe yule achana naye yule.
Sio mmoja, wako wengi.
Yule ndo mchezaji bora wa mashindano yule.
Umemwona na yule white yule white ana namba 7 mgongoni.
Namba 7 mgongoni.
Ala, hatari. Lakini ukiangalia na mchezaji wake huyu Shekhani, umeona kwenye hii timu imemfanya kapata uzoefu mkubwa.
Shekhani Hamisi hatari. Tena Shekhani leo kacheza katika position zaidi ya 3.
Alikuwa anawachukua, sema kacheza muda mwingi, ina maana kachoka, kazi aliyokuwa anaifanya kubwa. Kiukweli leo hawajabweteka. Umemuona yule twiga aloingia, alotia kamba.
Jitu nene lile, jitu
Tunasema sasa,
Umemwita twiga?
kubwa lile.
ala, sasa angekuwa mbele yule twiga alafu nyuma yake Shehani.
Yuko Shekhani.
Winga yule namba 16, winga cheupe. Baba na finali tu hapo.
Kakosekana Valentino Mashaka Mzaramo.
Yaani hapo kukosekana yeye tu.
Valentino si alitoka ana kadi za njano mbili.
Finali yumo.
Za njano mbili yumo, sikasha misi hii.
Sikasha misi.
Yumo pale. Unamuona ndio twiga nyuma Valentino, alafu Shekhani anakuja kuchukua dimba namba 8. Wakati Bonge anawasubiri wachoke.
We!
Dakika za jioni. Hatari hiyo. Hiyo itatua.
Mzaramo, acha mambo yako wewe Mzaramo.
Kwanza tuwashukuru sana bodi ya ligi.
Yeah.
Tuwashukuru sana TFF. Kiukweli uongozi wa Karia kiukweli kwamba una kasmati fulani. Unaona timu zetu zinakwenda. Hata ile timu ya taifa unaiona.
Ile inatoboa ile.
Haki ya Mungu tunatoboa. Tuna mechi mbili.
Ile inatoboa ile.
Kwanza tunacheza na subiri bwana.
Nyota njema inaonekana asubuhi, si ndio tumeanza hapo?
Sisi wa kucheza naye kupambana naye ni Gine.
Ni gine tu.
Gine anakuja kwenye kaburi Benjamin Mkapa pale
Kanuni la moto
Pale pale.
kitovuni kwenye tanuri. Alafu ukumbuke wa Tanzania tunataka matokeo.
Atakayekufa pale ndo anazikwa.
Yale makelele yote tuliopiga siku ile sasa tutamshawishi Karia atufanyie kila mambo, kila jambo pale kiingilio kule mzunguko iwe bure.
bure.
Watu wote tukajazane pale, tuhakikishe anakaangwa huku VIPB na nini ndo aweke kidogo cha namna gani.
Tunamkaanga
Na VIPB zingatia hiki Mzaramo, VIPB ngoja Mzaramo.
Sasa pale kwa sababu
VIPB mgeni asikae.
mgeni asikae,
Yaani ili hatutaki.
Juzi mbona walikaa?
tunampeleka kule wapi, sijui wapi, awe mbali na wachezaji wake, au tunawapeleka kule kwenye TV bwana, kwenu kule, msije mkawarushia mikojo hawa wakakupigeni mkatia tabu.
Tunampeleka kule mzunguko juu kwenye jua kali kule. Awe mbali na wachezaji wake. Kwenye TV kule ndo anakaa mgeni kule.
Sio najua wastaarabu kwenye soka.
Kaeni kule kiusalama na mnalindwa. Unawawekea na ulinzi walindwe.
Wakongo si umeona wametufanyia vibaya, lakini hapa wamekuja tumewakirimu na maji ya kunywa tuliwapa.
Hiyo na gina tutake maji ya kunywa wamepewa juzi.
Tuliwapa. Nchi yenye amani ya Mama Samia Suluhu.
Sema Ethiopia ugenini kwa sababu kule ndo kwenye shughuli zetu. Sisi tunaenda ugenini
Huko hatuna shida. Huko huko.
Ethiopia hana sehemu, anapokwenda ndo anacheza huko huko.